Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hadi Juma Lokole naye bwana anastuka, amestuka sana kuhusiana na issue nzima ya Mama Diamond kutangaza rasmi kwamba Diamond bwana sio mtoto wa Mzee Abdul, bali ni mtoto wa Mzee Nyange.
Yep. Mzee Nyange.
Sasa kitu kikubwa ambacho Juma Lokole amekizungumzia ni issue ya Queen Darleen.
Yeah.
Unajua watu wengi sana wanawaza kuhusiana na Queen Darleen, eh?
Yeah, of course.
Kwa hiyo Queen Darleen asivyo atakuwa ni mtu wa kawaida. Maanake hata Wasafi sasa pale atakuwepo tu kama mfanyakazi eti au kama mtu ambaye msanii wa kawaida ambaye amesainiwa pale.
Atakuwa signed, anaweza atakuwa amesainiwa pale. Inaweza kawa hivyo na I say changamoto
Na Queen Darleen sio watu walikuwa wanasema oh, Queen Darleen tu yupo kwa sababu ni record label ya kaka yake.
ile ni ile ya kakake.
Kwa hiyo huyu sio kwamba amesainiwa labda na mikataba ama nini, a a. Yaani yeye yupo tu kishikaji, yani kishikaji, unajua zile kama mtu na dada yake, unajua zile.
Anabebwa na blaza, yani kishikaji. Sawa sawa. Okay.
Sasa hivi Queen Darleen watu wanawaza kwamba nafasi yake vipi sasa?
Vipi? Najua mimi anashindwa kuelewa hivi
Ndio maana hata Mzee Abduli sasa naye aligusia Queen Darleen akasema mimi naomba tu Diamond amfanye tu Queen Darleen kama mfanyakazi au amsaidie kama ndugu, kama tu mtu ambaye ni marafiki.
kama mfanya kazi. Yeah. Kwa hivi mama Diamond si ndo aga Kigoma yeye. Alafu baba Diamond ndo aga si nisema ni wa wapi? Si ni hapa hapa Dar siji.
Yeah.
Unaona? Sasa kipindi kipindi Darleen kipindi kile anaimba ile Kigoma Stars, mbona alikuwemo? Alienda kwa mgongo wa Diamond eh?
Si ndio nali?
Kwamba mimi na mimi ni wa mama. Kwa akapita kwa Diamond. Okay. Nikajua sasa, nikajua labda na mzee yule.
Unaona? Sasa hapa naona Juma Lokole akaja akasema kwamba nafasi ya Queen Darleen imechukuliwa na Dayna Nyange. Ameposti picha akiwa Diamond pamoja na Dayna Nyange. Akaja akasema kwamba nafasi ya Queen Darleen imechukuliwa na Dayna Nyange live kabisa, waziwazi bila chenga. Akaweka kimoji fulani cha kulia sana.
Kwa maana yake ameshapitishwa Dayna Nyange ndo mmoja wa familia ya Diamond.
Hapa Wolper akaja akasema da, kwani wewe unalalaga saa ngapi Juma? Yeah, unalalaga saa ngapi wakati wewe mwenyewe uko macho?
Na wewe muda ulikuwa unafanya nini?
Masharaba akaja akasema napita kwa kuogopa. Da, Juma Lokole, angalia Tigo Pesa yako sasa hivi hapo. Naona ametumiwa kitu. Kwa sababu kwamba Nyange wapi na wewe, wakati Mzee Abdul anasema kwamba zana ilipasuka. Hebu tupishe. Kwamba hebu tupishe sie. Huyo ni Nasibu Abduli Juma. Hatutaki mambo ya Nyange.
Hawataki kuelewa kipindi. Hawataki kuelewa. Yaani wengi hawataki kuelewa, lakini ndio hivyo, mzazi wa kike ameshasema. Inabidi tuelewe.
Na Baba Diamond anasema Mzee Abdul anasema kwamba mama ndo DNA yake tosha ambayo anaiamini.
Yeah, of course mama ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Yaani
Sasa anaweza akatoka pale mzee wa watu akaenda kupima DNA ikigoma,
ikakataa sendo atazalilika.
ndo atazidika zaidi sasa.
Ataonekana, si unaona, si nilikuwa nawaambia, si nini, ndo kwanza watamzee atasema da, sasa ni hapa nimejipewa kupima vya nini siri weje. Kwa hiyo ina haja. Alafu unajua kupima DNA kwa mtu mkubwa kama Diamond kwanza inakuwa sio ushikaji.
Ni kama vile sasa wanaanza kugombania.
Yaani nimchukue Diamond kwa sababu DNA itakuwa mchukue kijana na baba mwende Diamond njoo tukapime DNA si nini? Kwanza ni mtu anza kwambia na kazi zangu.
Inakuwa ni kama vile kuanza kugombania, unajua.
Yaani mwanzo kugombania nini? Kwa hiyo ndio maana mzee ameamua kutumia busara, asema bana potelea mbali, potelea pote, kwa sababu hata kama kipindi bado ni
Ila watu wanasema mzee anaongea kwa uchungu.
yeah, of course, yaani huwezi kana nini, kwa sababu kama yeye alikuwa anaamini miaka yote ni mtoto wake, halafu leo hii miaka 31 imekata, unakuja unaambiwa sio mtoto wako.
Hatari.
Ndio yani inamuuma, asema ndio maana mimi sometimes nilikuwa sipewi kitu hiki, kumbe mimi napiga simu na sihudumiwi, kwa sababu kumbe sio mwanangu, nilikuwa najua.
Lazima inamuuma yani. Napiga simu zangu wanakata.
Kwa vitu kama hivyo kinamuuma, of course lazima kikuume.
Kumbe hata unapopata mtoto unatakiwa kabisa muulize mamake mara mbili mbili au mara tatu tatu.
Haina haja mimi naenda kupima DNA mara. Yaani huwezi baadaye nampima mimi mwenyewe, nambeba mimi, nambeba mtoto, tunatembea tembea nini, nampanda, naenda hospitali napima DNA.
Ukipata tu mtoto hivyo unaenda kupima DNA kwa watoto wako wote. Au unakata nywele alafu unachola.
Naenda kupima DNA, namwambia basi hapa nini, majibu kisha confirm wenyewe inakuwa huyu ni mwanangu. Nakuwa najua ni mwanangu. Zikikataa mimi nakuja sana tunaanza kujadili sana na mwanamke. Vipi huyu mtoto mbona tabia sizielewelewi kama, yani mbona kama kuwa mwazi. Huyu mtoto mimi kama vile simuelewelewi. Kama unamkataa acha. Nini kwamba basi tukapime DNA. Na hapo ni kwa sababu nimeshapima.
Nishajua kama sio wa kwangu, nenda tunapima afu ndo ataniambia sasa vizuri. Unaona, lakini kwamba unaishi ndio hivyo, unakuwa unamwaminisha mtoto.
Dunia imebadilika.
Yeah, sure. Unajiaminisha kwamba huyu mtoto ni wa kwangu. Halafu mwisho wa siku wengi mno unaaminishwa kwamba huyu mtoto ni wa kwako si nini, anakuja kuwa mtu mzima, ameshafika hata amepata mafanikio kijana, anaambia babako, babako sio huyu.
Alafu sasa hivi wengi wanaosingiziwa. Alafu anaambiwa na mama yake.
Babako sio nini nini, sio babako.
Alafu wewe mdingi labda ndio ulikuwa unategemea.
Yaani unamwaminia dogo, unampa siri zote nini, babako sio, baadaye anajikataa. Sio anasema mimi wewe sio mshu wangu nini. Ndio kuna sio issue, sio poa. Kwa sasa hivi kwa dunia ilikofikia na sisi ambao kidogo tumepata uelewa mambo ya DNA tunajua.
Kwa kupima DNA tu.
Unajua kwa wazazi wetu wa zamani huenda mambo ya DNA kwa hata hawajui mambo ya DNA, si wanataka kusema wanaangalia sio hadi pua inafanana kama nani, una hadi miguu, si wana viganja, sio unaona viganja si nini nini unafanana wewe.
Kwa sababu ni kucheza DNA tu.
Unaona DNA tu una hospitali nyingi siku hizi, alafu kitu ni kutafuta tu pesa. Sema mwanangu, usimwambie hata mwanamke, unasema twende tukatembee mwanangu, unapeleka nini, bado hata kadogo kanapigwa kule sindano, chukua damu nini, unakapima, unaangalia vitu vipi inaendana. Tunajua mwisho wa siku kweli mtoto ni wa kwako, huyu sio wa kwako. Kijana, huyu mtoto ni wa kwako, umemleta kama wa kwako, mbona hajamatch kabisa? Yaani viko mbali mbali, yani sio hata wa kwako. Alafu inaonekana ni Mchina huyu mtoto. Hapo unamwacha kule kule hospitali, unarudi nyumbani wewe bila mtoto. Mamako atakuuliza kama ukamfuata hospitali kule, utapewa majibu na daktari.
Huyu mwingine anasema kwamba kwa kweli dunia simama ni rambe glucose kidogo.
Watu wapumzike.
Mwendo umekuwa ni mkubwa.
Hatari mno.
Sasa kwamba hii issue imepangwa kuficha aibu ya Malaika na Msizwa.
Imepangwa na Mama Dangote.
Lakini hata kama imepangwa ila imepita.
Imeshapita. Na vyote vitapita tu. Yaani vyote ya Malaika itaendelea, yaani hapo itapoa tu, watu wataiamshia tena. Kwa maana yake vyote bado vipo.
Malaika imeshapotea hiyo.
Imeshapotezwa.
Ya Malaika? Ishapotea. Sasa nani atairudia tena Malaika?
Labda shehe wakishaitwa shehe kwenda kukalishwa kusoma, tutajua vingine. Akishaitwa shehe na msaafu kaitwa hapo Waisma aongee alichokuwa anakiongea. Nadhani karudi mjini. Lakini asivi kidogo imeshiwa nguvu.
Au nani akivalia njuga?
Nani Malaika?
Ricardo.
Okay, Ricardo mwenyewe akiamua au Esma mwenyewe. Au Esma tena yani akomalie, kwa sababu unajua sivyo ukashangaa kaanza kurushiana maneno mtu na wifi yake. Sasa ile kurushiana maneno huyu hapa akakoma naye. Akasema kwa umeniamulia.
Manake sasa hivi kweli ni chuki chuki eti.
Na sivyo ni chuki, wanaweza kaanza kurushiana maneno.
Alafu Esma yeye kuchukiwa hata ogopi.
Ni sio sana, yani kila mtu ana lengo lake.
Sasa jana alipigiwa simu pale mbele yao akazungumza tena.
Akawachana, akamchana live. Au
Yaani huyo Malaika huyo sio mtu kabisa.
sasa hapo sasa ni chuki juu ya chuki. Yaani mtu hapo anajaa, alafu wanawake hivi wana vifua vidogo, yani hapo anakuwa anapumua, yani nini I say.
Sema na yeye Esma asiogopi kwa sababu si ndo mamake mzazi, si ndo shina pale.
Ndo Mama Diamond. Sasa Mama Diamond mama mzazi, wakati tumeshasikia Mama Diamond anasema kwa mamake na Esma huko, maana nichanganya na wewe. Wala nichanganya mimi asili, yani nishaanza kuwatoa moja moja, yani nisha mzee Abdul nimeshamtoa kwa Diamond, yuko pembeni kabisa, Diamond akabaki peke yake. Tena nikajua Esma Diamond amebaki na Queen Deni nikamweka pembeni, ameshatoka kwa Diamond. Esma naye nimemtoa kwa maana yake yani asivi anabaki yuko juu juu hivi. Esma mama yake yule aliyosema mama Diamond.
Atuashumu sasa kwamba ndo mamake, yani ndo kama zamani. Manake Esma
Turudi kama zamani. Ile ndo
yani manake Esma yeye atakuwa na sauti kwa sababu yeye ndo mamake, ndo kila kitu pale.
mamake ndo kila kitu kabisa.
Si ndivyo?
Yeah.
Lakini Ricardo Momo hawana nguvu kwa Esma.
Lakini wale si baba moja.
Lakini yani hawana nguvu kwa Esma, si ndivyo?
Kwa, yani kulinganisha Esma na yani kwa Diamond au
Kwa Mama Diamond. Mama Diamond si ndio kila kitu kwa Diamond.
okay.
Alafu Mama Diamond ndo mamake Esma. Kwa hiyo sasa Mama Diamond anaweza akamkataa mtoto wake aliyemzaa aende akasapoti mtoto wa mke mwenzake, kwa sababu Ricardo Momo ni mtoto wa mke mwenzake na nani?
Mke mwenza na
Mke mwenzake na Mama Diamond.
Inawezekana, lakini haiwezekani pia. Vyote viwili vinaendana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.